Hello brothers and sisters, my name is Mr. Official P-Boy, ndani ya kipindi chetu pendwa cha Song Surgery ndani ya Secret of Future. Nyuma ya kamera yangu niko naye director Aikeni. Tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, tunapatikana kama Secret of Future. Na leo ndani ya Song Surgery tunakwenda kuongelea wasanii watatu. Na wasanii wametoka kwenye competition ambayo ilikuwa imeandaliwa na uongozi wa Secret of Future. Na wasanii hawa majina yao, mmoja alikuwa anajulikana kama Lome Boy. Lome Boy ndo aliyechukua namba 1. In fact, mashindano haya yalikuwa na watu 11. Mashindano haya yalikuwa ni magumu sana. Ugumu wa mashindano ilikuwa pale unaenda studio, unarekodi audio, unarekodi na video, alafu hiyo video yako inapostiwa kwenye YouTube channel ya Secret of Future. Alafu mashabiki ndo ataamua nani bora. Ukiwa na mashabiki wengi, pesa ni yako. Ukiwa na mashabiki wachache, unafaa ujitahidi kadri ya uwezo wako upate komenti nyingi sana. Wasanii walijitahidi kadri ya uwezo wao. Wasanii walituma malink. Kuna baadhi ya wasanii wengine walituma link hadi kwenye group za kanisa. Please comment hapo. Inafika tu unatumia hadi pasta wako link ya ngoma yako, na si ngoma ya kwaya. Kusema kweli, wasanii walijitahidi sana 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 sana. Competition hiyo kuna wasanii 11, kukaibuka wasanii watatu washindi. Msanii wa kwanza ambaye alikuwa mshindi alikuwa ni Lome Boy. Ndio alikuwa msanii wa kwanza. Position 1 alikuwa ni Lome Boy. Lome Boy, hongera sana bro. Kwenye haya mashindano umeonyesha ukubwa wako, wacha nikwambie ukweli. Umetuonyesha kweli wewe ni Simba. Kabla ya kutangazwa result, maneno alikuwa mengi sana kwenye hiyo group. Nilikuwa kwenye hiyo group. Pia mimi nilikuwa miongoni mwa wasanii. Nilikuwa kwenye hiyo group. Kila msanii alijinadi, oh mimi, oh mimi, oh mimi, oh mimi. Lakini Lome umeonyesha kwamba wewe ni bora kwenye haya mashindano ya Secret of Future. Kwanza, mtandao wa Instagram ni mtandao ambao ni mgumu sana kuweza kupigiwa kura. Mtandao wa Instagram wengi hawatumii mtandao wa Instagram. Lakini Lome Boy, jitahidi kadri ya uwezo wako kwenye mtandao wa Instagram bro, ulifanya vizuri. Hata YouTube vile vile ulifanya vizuri. Sasa swali yangu inakuja, mbona hizi nguvu ambazo ulitumia kwenye Secret of Future unashindwa kuzitumia kwenye YouTube account yako binafsi? Kwa nini? Hii nguvu ambayo tumeitumia kwenye mashindano haya Secret of Future, wasanii wote ambao walikuwa kwenye Secret of Future, kwa nini hatukutumia hizi nguvu ku make sure kwenye YouTube channel zetu binafsi tumefanya vizuri? Kwa nini? Kwa nini? Namba 2 alikuwa ni msanii anaitwa Tibukan. Tibukan ni msanii ambaye mwenyewe nilikuwa simjui, nilikuwa sijawahi kumuona, lakini kwenye mashindano bro ameonyesha kweli pia yeye ako na mashabiki. Mara nyingi tunasema oh, mashabiki hawasapoti mziki wetu, oh, mashabiki wanashindwa kushare linki zetu. Hapana, ni sisi wenyewe ndo ambao hatujitumi. Kwa sababu mtu kama Tibukan ni msanii ambao hata jina la Tibukan nikiliongea hapa kuna baadhi ya watu hata hawalijui, hawamjui. Lakini dogo alipambana kwenye hiyo competition. Kulikuwa mtu kama vile Java Boy Simba, kulikuwa Relax ambaye mara kwa mara anatupigia, oh, yeye ni profesa wa muziki, yeye ni nani, alikuwa kwenye hayo mashindano. Lakini hata namba wasanii ambao nawataja hapa hawakupata. Mimi mwenyewe Official Boy sikupata. Lakini Tibukan alitoka position namba 2, alipata namba 2. Dogo Tibukan, kwa nini na wewe nguvu hizi hizi ambazo tulizitumia kwenye mashindano ya Secret of Future ku make sure Comment dogo ulikuwa na comment zaidi ya 300. Like zilikuwa zaidi. Lakini nikija kuangalia kwenye YouTube channel yako ni tofauti kabisa na ambavyo ulifanya kwenye haya mashindano. Swali yangu inakuja, kwa nini tunashindwa kupromote kazi zetu sisi wenyewe? Why tunashindwa kupromote kazi? Si eti kwamba mimi nimekataa jambo kutoka kwa mashabiki hawapendi mziki, mashabiki hawafuatilii mziki. No, wanafuatilia. Msanii ukijituma watakufuatilia. Kuna msanii pia alikuwa position 2 ambaye anaitwa Chupa Chu. Ni msanii wa Kisudanizi. Huyu jamaa ni msanii mzuri sana. Kwanza nimependa venye amejiorganize. Yeye ndio msanii wa kwanza ambaye mimi nishamuona hapa Kakuma amejiorganize vizuri. Chupa Chu alipoingia studio kwenda kurekodi, anakuja na manager wake, anakuja na designer wake. Yaani yeye anakuja kama msanii, anakuja kusema tu pale, anaimba tu. Kiti anawekewa na, yaani kila kitu anakuja na timu. Ilifika siku ya kurekodi video, yeye anasimama kama sanamu, ako na design hapo anamvisha, ako na manager ako hapa anamwambia fanya hivi hivi hivi, yeye ni yes. Nilipenda sana. Pia yeye alikuwa mshindi wa tatu. Pia yeye ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana Kakuma. Nataka kusema nini? Wasanii tuache ile hali ya kwamba tukiposti ngoma yetu mara moja tu kwenye YouTube account siku tatu hataki kuifuatilia tena. Tunasahau kama tuko na ngoma ambayo tuliposti kwenye mitandao yetu ya kijamii. Promotion ya ngoma haishagi. Marketing haishagi. Marketing iko pale siku zote. Usitegemee umeposti ngoma siku mbili tatu unaachana nayo. Kwenye hii mashindano ya Secret of Future, wasanii waliweka nguvu kweli. Wasanii walituma link hadi kwenye group za kanisa, group za familia, ili tu aweze kuchukua position namba 1, namba 2 na namba 3. Kwa nini nguvu hizi tusizitumie kwenye YouTube channel zetu binafsi? Kwa sababu tukitumia nguvu hizi kwenye YouTube channel zetu binafsi zita grow. Zita grow tena sana 100%, wallahi zita grow. Nashauriwa wasanii, nguvu tunazozitumia tuzihamishe kwenye kazi zetu binafsi. Wasanii walikuwa wengi sana, 11, na wote walikuwa na share link siku zote hizo. Na washindi wakapatikana ni watatu, ambao alikuwa ni Lome Boy, wa pili alikuwa ni Lome Boy, wa pili alikuwa ni Tibuka, na watatu alikuwa ni Chupa Chu. Na competition ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa nikiona kina Java wote walikimbia, wanafika sehemu tumechoka. Madogo walipeleka kweli bane. Na kila tegemea nguvu zetu tukizihamisha kwenye account zetu binafsi za YouTube tuta grow. Kakuma Music tutafika kwa, tunasema kila siku Kakuma Music to the world, tutafika to the world kweli. Ulikuwa nami Mr. Official P-Boy ndani ya kipindi chetu pendwa cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu niko naye director I Kenny. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunajulikana kama The Secret of Future. Ngoma hizi tatu ambazo hao wasanii watatu ukitaka kuzisikia nenda katika YouTube channel yetu, ni ngoma 11, wewe ndio uburudike huko. Wasanii walikuwa wengi sana na kukapatikana wasanii watatu, na wasanii watatu walitumia nguvu kubwa sana kuweza kupata hizo namba. Na nategemea hizo nguvu tukizihamisha kwenye YouTube kazi channel zetu ama kwenye kazi zetu binafsi tutafanya vizuri sana. Ulikuwa nami Official P-Boy, nyuma ya kamera yangu niko na director I Kenny, na hii ni Song Surgery. Asante sana.